Serikali imetenga shilingi bilioni 10.4 kwa ajili ya kujenga bwawa la maji ya Farkwa katika wilaya ya Chemba mkoani Dodoma ili tu kuongeza vyanzo vya maji na uzalishaji unaokidhi hadhi ya makao makuu ya nchi. Sharifa Mdeme ametuandalia taarifa inayosomwa kwako na Dr. Bahem.
Dodoma ni mji unaokua kwa kasi hasa katika kipindi hiki serikali inapohamishia makao yake makuu mjini humo. Hivyo ujenzi wa bwawa la maji la Farkwa unaotarajiwa kujengwa mkoani humo unatajwa kuwa na tija katika wakati huu wa ongezeko la watu katika mkoa huo. Akizungumza katika kikao cha wadau wa ujenzi wa mradi huo mjini Dodoma, Waziri wa Maji na Umwagiliaji Mhandisi Gerson Lwenge amesema ujenzi wa mradi huo unatarajiwa kuanza ndani ya mwaka wa fedha 2016-2017.
Sisi tulishaweka mkakati na kwenye bajeti yetu sema mwaka huu tutajenga mabwawa matatu makubwa. Kuna bwawa la Farkwa, bwawa la Kidunda na bwawa la Ndembela.
Mradi huo unatarajiwa kunufaisha baadhi ya vijiji vya majimbo ya Bahi na Chemba mkoani Dodoma, ambapo mbunge wa Bahi Omar Badwel na Juma Nkamia wa Chemba nao wakazungumzia ujenzi wa mradi huo.
Ili kuondoa mashaka, kuzifanya hizo NGO zisiendelee kuwashawishi watu wa Bahi wasikubali mradi, kwa sababu Bahi itakuwa mwathirika mkubwa kama hatukuzingatia mambo mbalimbali haya ambayo tunayazungumza.
Kwa hiyo mngetusaidia tu kwamba pamoja na utafiti huu uliofanyika, Gonga Chini ipo kwenye hatari kubwa sana.
Mji wa Dodoma una visima vya maji vyenye uwezo wa kuzalisha mita za ujazo 38,000 hadi 40,000 kwa siku, huku mahitaji yakiwa ni mita za ujazo 46,000, na hadi kufikia mwaka 2030 inakadiriwa mahitaji ya maji yatafikia kiasi cha mita za ujazo 174,000 kwa siku.